Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.
Aizi uliendaga kufuta tarehe za agano. Kuna wengine wanachukuaga ka encre collecteur, wanaenda futa, wanachora kingine pale. Kuna watu ambao tukiangalia maisha yao ya Ukristo yameshajaajaa encre collecteur. Amen. Hapa aliangukaga, akafuta, akaja akakorije tena upya. Ile alama ya weupe wa whitewash na weupe wa karatasi ya kawaida vinakuwa tofauti. Halo? Vinakuwa tofauti. Tutafanya tu kuangalia, hapa palipita ka whitewash. Sasa maisha ya watu wengi katika agano tulilo nalo na Kristo yamejaa ma whitewash. Sijui kama tuko tunaelewana hivi. Amen. Kwa sababu kuna mikataba ambayo uliweka na Kristo, lakini kila unapovunja unakuja tena unatengeneza. Si umeweka tena kalama. Amen. Umevunja tena unakuja tena unatengeneza. Wakati unapovunja inakuwa effacer. Amen. Ukitengeneza unaandika tena upya na ka whitewash. Sasa hapo ndio panakuja neno nini? Agano. Kwa sababu Kristo amesema na kila mtakapokuwa mnafanya hivi, mtakuwa mnatangaza mauti, kufa na kufufuka kwangu. Amen. Tutakuwa tunatangaza mauti na kufufuka kwake hadi siku atakapokuja. Kwa hiyo ni agano iliyopo wewe na Kristo hadi siku ile ambayo itakuwa ya unyakuo wako wewe. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hadi siku ile ya unyakuo ni agano la wewe na Kristo. Na wakati unapobatizwa siku ile, tunasema amekufa pamoja na Kristo na amefufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo wakati unakufa pamoja na Kristo, unauisha ule mwili ule wa dhambi, unauisha ule mwili wa kale, unaibuka na mwili mpya wenye kujaa nguvu za utukufu. Amen. Kwa sababu umefanya agano jipya, si maji tunaenda kuoga. Na katika kuibuka pale unakuwa mtu mpya ambaye anatembea katika sheria za agano jipya ambayo umelipokea katika Yesu Kristo. Kwa hiyo unaporudia tena yale matope yako, unakuwa mtu ambaye unavunja agano. Sasa jiulize mpaka leo, kuanzia wokovu wako mpaka sasa hivi, umevunja agano na Kristo mara ngapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akawaambia wanafunzi ya kwamba sitokunywa tena katika matunda ya mti wa mzabibu hadi wakati ule ambapo patakapofanya nini? Kutimilika ufunuo katika. Tusomee hiyo nani hiyo Mathayo 26. Soma hapo.
26 Mathayo
26 anza kwa 28 ushuke hapo.
26 28 tunasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mizabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Amen.
Amen. Hata siku ile nitakapokunywa upya pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili agano ni la kutunzwa. Amen.
Amen.
Litavunjika hadi siku ile tena ambapo Kristo atakunywa pamoja na wewe. Ni la kutunzwa vema. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hadi siku ile ambayo tena Kristo yeye mwenyewe atasema, "Bwana, tayari sasa tukavunja ili agano letu. Kwa hiyo tufanye nini? Tunywe." Kwa hiyo maisha ya Mkristo anaishi katika kulitumikia na kulinda mikakati ya agano.
Ambalo alilopokea kwa Yesu Kristo. Na ndio maana hapa tunakuja ni ukumbusho wa yale ambayo tuliakiri kwa vinywa vyetu, tukakubali kutembea katika maisha matakatifu na Yesu Kristo. Hilo lilikuwa agano letu sisi na Kristo. Tukajifunga tukasema sisi sio wa huku, sisi ni wa huku. Sasa ni kutembea katika hilo hadi siku ambayo tena Kristo mwenyewe atakunywa pamoja na wewe. Je, tunafanya hivyo kanisa? Amen.
Amen.
Uliahidi kumfuata Kristo. Uliahidi kusimama na Kristo. Uliahidi kufuata njia za Kristo. Na inatakana usimame katika hiyo. Amen. Kwa sababu wengi tunakujaga hapa tunakumbuka tu mateso na tunaanza lialia. Amen. Niliwaambiaga siku ile tulikuwa tunaona picha ya Yesu tunaanza lia. Hatukuwa tunalia eti tumeokoka. Tulikuwa tunalia tu ile uoga ya mate. Si ndio? Si watu wanaliaga hata kwa mafilamu hii ya Kinigeria na vingine, unakuta tu mtu anaanza lia kwa sababu akuona mama mmoja anavyotesa katoto, anaanza lia. Si ni huruma tu ya kawaida tu. Haikuwa huruma ya wokovu. Na hata wewe unaweza ukawa hapa unaanza kuangalia picha Yesu alivyoteswa, alivyopigwa misumari, unaanza lia, lakini si huruma itokanayo na wokovu. Na wokovu. Amen. Huruma itokanayo na wokovu ni kuyaishi maisha matakatifu. Amen. Kuenenda na vile ambavyo Kristo anahitaji tuweze kuenenda. Hiyo ndio huruma itokanayo na wokovu. Amen. Kwa hiyo wakati wote unapokuwa katika meza ya Bwana, kumbuka nimetoka wapi na huyu Yesu Kristo na naelekea wapi. Je, bado ananitambua kuwa wa kwake? Je, huyu Yesu na hii huduma yote ninayoifanya anaitambua? Anaijua? Ama kuna mahali ambapo mimi ambapo bado niko kinyume na yeye? Ama kuna mahali ambapo nimeanguka ili nisimame? Amen. Amen.
Amen.
Hilo ndio jambo kubwa katika maisha ya Kristo. Katika maisha ya Kristo. Huu ni wakati ambao kama ulikuwa mhudumu unasema, nilifanya agano na Kristo. Hapana, acha nirudie katika huduma yangu. Unaanza tena hatua. Amen. Huu ni wakati ambao kama ulikuwa na chuki na mtu unasema hapana, agano nililolisaini na Kristo halikuniambia kuishi katika haya maisha. Acha nikapatane na ndugu na niendelee na safari yangu, niendelee kutunza agano la Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaishi na agano lakini tumeshalichafua. Tunaishi kanisani na tuko na machukizo. Tunaishi kanisani na tuko na vitu vingi sana ambavyo tumevibeba moyoni ambavyo hatutaki kuviachililia. Je, tunatunza agano?
Mateso, mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe.
Naona
Naona
Sote kwa maombi ya dakika 2 kujiombea. Mungu endelee kututia nguvu, tuendelee kusimama imara katika safari tuliyo nayo. Aendelee kutuwezesha, aendelee kutuhimiza. Tunapopungukiwa atushike mkono, tusikubali tena kubakia chini tunapoanguka, bali yeye atushike mkono, atuongoze katika safari tuliyo nayo, atuhimize na kututunza wakati wote na saa zote, kwa maana yeye ndiye mchungaji mwema awezaye kutuongoza, awezaye kututunza. Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo. Baba, tunashukuru kwa neema yako kubwa. Wewe ustahilie sifa na utukufu. Ikiwa tunaabudu Bwana ni kwa sababu ulitukomboa. Ikiwa tunahudumu ni kwa sababu ulitukomboa. Ikiwa tumesimama mahali hapa ni kwa sababu Bwana ya kujitoa kwako ili kukomboa ulimwengu. Sifa na utukufu vikurudilie. Leo tunaimba, leo tunafanya kazi zote za huduma kwa sababu tumefanyika kuwa mwili mmoja pamoja na wewe Yesu Kristo. Oh, asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, asante Baba wa milele. Maombi yetu ni kwamba Bwana endelea kutufanya upya, endelea kutufanya upya, endelea kutufanya upya, endelea kutuhimiza katika kila huduma tunayoifanya Bwana. Safari ni ngumu tena ni ndefu, hatutoweza bila Roho wako kutuwezesha, kututia nguvu, kutuimarisha. Papa, tusaidie moyo wa kusimama imara tunapotikiswa na ulimwengu, tunapotikiswa na tabia za dunia hii. Baba, tusikubali kushindwa, bali utufanye kuwa washindi na zaidi ya kushinda. Wakazo anapoinua mambo ambayo yanaweza kusababisha sisi kukuacha, Baba tushindie, Baba tuwezeshe, Baba tuinue, Baba tushike mkono, tusianguke, kama vile Petro alivyotembea juu ya maji, alipozama alisema, "Ee Yesu, nishike mkono nisizame." Nasi tunasema Bwana, tushike mkono ili tuendelee kusimama imara katika kazi ya Injili uliyoiachia ndani yetu ili kuitangaza katika ulimwengu huu. Tunaomba Bwana utushike mkono, utuwezeshe Bwana, popote ambapo tumeanguka, Baba tuimarishe tena na kutuinua tena Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante maana watosha na waenea Bwana. Tunashukuru kwa sababu tunajua ya kwamba uko mwema Papa, unatupenda na unatujali. Tumesimama mbele zako maana tunajua yule tunayemtumikia na yule aliyetuita. Ndio maana tuko hapa Yesu. Asante kwa maana wewe watosha, waenea. Sifa na utukufu vikurudilie, uliye juu ya yote. Ninasoma maandiko katika ile Korinto 11 ninaenda 24. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Karibu atakayeombea mwili, mwalimu ombea mwili na Seke utaombea.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mtakatifu Mungu wetu, tunashukuru kwa neema hii ya upekee ambayo umekwenda kutukirimia na kufika siku ya leo. Mkononi mwangu nina mkate ambao kwa sasa umegeuka kuwa mwili wako. Naomba Baba ukaweze kutakasa, utakase kwa watumishi wote, kila yeyote ambaye atakayeutumia Baba ulete mafanikio katika mwili wake. Miili ambayo Bwana tunakwenda kutumia kama vile agizo lako.
Niwe na moyo safi chini ya damu yako, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto safi, unilinde kwa siku zote, chini ya damu yako.
Karibu Asante. Baada ya kutumia tutapata maombi kwa mtu mmoja aliye tayari. Karibu. Yule aliye tayari kuomba, karibu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mkamilifu na mwaminifu, hakuna aliye kama wewe. Milele hata milele utabakia kuwa Bwana. Wanadamu wakubali, wanadamu waitike, hakuna jina lingine tuliyopewa sisi wanadamu itupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Ibrania akaandika ya kwamba nasi tutapataje kupona giza roho huru mkuu kama na huu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni kwa neema kubwa tena ya ajabu kuweza kukubalika na wewe, kupata kibali machoni pako. Sisi ambao tulikuwa si taifa na sasa tunaonekana kuwa taifa. Sisi ambao tulikuwa hatustahili leo tunaonekana kuwa wakustahili. Yote hayo Bwana ni kupitia kazi ya msalaba, kazi kubwa, kazi ya ajabu ambayo umetimiza msalaba. Kama tunakusanyika mahali hapa, wewe kutoka huko ukatukusanya mahali hapa, ni kazi ya msalaba Bwana. Tunaendelea kuiabudu, tunaendelea kuitukuza, tunaendelea kuisifu kwa sababu ni kazi hiyo imetufanya kuwa jinsi tulivyo. Tunaonekana kuwa wana wa Mungu kupitia kazi ya msalaba. Tunaonekana kuwa huru kupitia kazi ya msalaba. Wala pasipo kazi hiyo hakuna lingine ambalo Bwana mwanadamu angeweza kufanya ili kujitoa katika mtego wa shetani. Ulikubali kufanyika mwili, ulikubali kujidharaulisha ili mimi Jacques niweze kuitwa mtumishi leo, ili kila mtu aliye mahali hapa aweze kuijua kweli. Baba, ulishuka katika ngazi ya chini kujifananisha mwanadamu. Baba, ni upendo gani wa namna huo? Ni upendo gani wa namna hiyo Jehova? Hatutachoka kukushukuru, hatutachoka kulisifu jina lako, hatutachoka kuiabudu kazi hii, kazi kubwa uliyoifanya msalabani. Pokea sifa na utukufu, mwana wa Mungu aliye. Baba, tuna kila sababu ya kushukuru. Baba, tuna kila sababu ya kutegemea na kuendelea kuamini kazi ya msalaba ambayo imetufanya kuwa huru, imetufanya kuwa huru, imetufanya kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa sababu tunaamini ya kwamba tupo mahali hapa kwa ajili ya kukumbuka hiyo agano ambayo Bwana kwa damu yako ilikwenda kufanyika, nasi tumo ndani ya hiyo agano, na ndio maana tumekusanyika kwa ajili ya kuweza kukumbuka. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Kasema ya kwamba tunapotumia mlo Bwana katika hali ya kuchunguza, kujipambanua, ni baraka tele tunazipata kupitia ibada ile. Waliofungwa wanafunguliwa kupitia ibada ile, magonjwa yanatoweka kupitia ibada ile. Nasi tunaamini ya kwamba tumekwenda kujioji, tumekwenda kujitambua. Baba, tunatarajia baraka kutoka kwako, tunatarajia uponyaji, tunatarajia mabadiliko ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, hatuna hofu wala shaka kwa sababu tunaamini ya kwamba kila ambacho umeongea unakitimiza. Wewe si kama mwanadamu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, kwa sababu ya mida imeenda, itabidi tuishie hapa.
Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Kristo.